Na mbali na hayo ni kwamba watu wanne bado wamekwama kwenye vifusi vya mgodi ulioporomoka katika eneo la Abimbo, kaunti ya Siaya, baada ya mtu mmoja kuokolewa hii leo.
Na kuokolewa kwa mtu huyo kumefikisha idadi ya watu watatu waliookolewa hadi sasa.
Laura Otieno amefuatilia taarifa hii huku waokoaji wakiwa bado na matumaini ya kuwaokoa wanne hao wakiwa hai siku ya nne baada ya mkasa.
Katika kijiji cha Abimbo, kaunti ya Siaya, shughuli ya kuokoa watu wanne ambao bado wamesalia katika timbo hili zinaendelea. Wakazi hapa wakiungana ili kutafuta njia mbadala za kuwafikia wanne hao ambao wanaripotiwa kuzungumza na wenzao kupitia mabomba ya kupitisha maji.
We expect this rescue operation to end tonight, God willing, because there are no rains today, at least and the machines are working well. The rescue process is on and we expect to retrieve our people. There are four people trapped inside. We believe that they are still okay and we hope to retrieve them alive.
Mtu mmoja aliyeokolewa katika timbo hili leo asubuhi anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Bondo na kufikisha idadi ya manusura hadi tatu. Aidha, asasi za usalama sasa zikitoa hakiki kuwa watarejelea itifaki za uchimbaji madini katika eneo hili.
We are going to involve multi-agency teams to address the issue of these mines. Yeah, we are going to involve NEMA, mining people and the other stakeholders so that we make a decision on the same.
We must train the people on the county government, enough people on the county government and even the locals, especially those rescue teams. They said that they were just trained by others locally. They need certificate so that they can train others without fear.
Huku shughuli ya uokoaji ikiingia siku ya nne, darubini sasa inaelekezewa serikali kuona iwapo itatekeleza itifaki za uchimbaji madini nchini ili kuepuka madhila kama haya. Laura Otieno, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Bondo, kaunti ya Siaya.